Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Safi. Twende. Bwana, sio mchezo mwanangu. Da. Ni mlo kamili, unaweza ukapika mboga zaidi ya tatu kwa kutumia pakti hii hapa ya coconut cream kutoka Chapa GSM. Bwana, hii ndiyo zawadi ya Watanzania ambayo tumewapa na tumewaletea, na leo tunamaliza hii shughuli. Hii shughuli leo tunaimaliza. Unakutana nayo mtaani, imekaa vyedi kwa ajili yako. Twenzetu studio. Mama yangu. Shishi, utatuua kwa harufu wewe. Meza.
Umechelewa, ukicheki kichwa chako naona kimechelewa. Mstari kama hii mwanangu huwezi kupewa. Umevaa yolo na kona poyoyo na kona kibogoyo, mashabiki woyo woyo, una vibe za sandozi, ninakuchuna ngozi hapa sio mbozi, na kona unamwaga machozi, umevaa hicho kinjunga, mimi saki mpunga, kwa mstari na kufunga na kuvuruga na jita la chungu na kutaja na mbuga buga, mstari kibao, tayari cheki unavyoruka ninakupiga mabao, umebeba kibegi, nadhani harufu yako na fegi na kula waredi, hapa na kupigia viboko, na kona we mtoto, na kuwashia moto, unakula viboko, na kugeukia huko ulizokukia na kupangia mstari cheki na kukuchania begi kwa nyuma ndo kichwa umenivalia, cheki domo lako vibondo linanukia, mstari kama mia we mwenyewe utakimbia, nadhani kwenye maiki bila biti unanisikia, hicho kitanzio kina vumbi kibao, nadhani una.
Kina mama,
Naomba kina mama wote mpike chapati za nazi kwa kutumia nazi ya GSM, mtakuja kuniambia.
sikiliza shughuli hiyo. Wanangu, turushe tusirushe? Tulieni. Kama chapati ule wali uliobaki masera nao wale. Safi sana Shishi baby. Kimfacho mtu chake. Shishi kaona mwanya wewe, tulia wewe. Anapo asante. Twende kazi. Bwana, piga kelele.
Tunakula chakula kingine tena jamani. Mama nakiomba chakula ambacho kimepikwa na nazi yetu ya GSM Coconut Cream.
Chakula kingine. Hizi ni ladha.
Yaani nawaambia uji wa mchele upo jamani. Mnajua kama nazi yetu pia inaweza kupikia uji wa mchele. Hebu sikiliza kwanza baby. Kampe mke wako, mwambie tumia nazi hii. Mpatie, umeoa au na wewe ndo kama wale wale tu waliopita.
Hii ni zawadi yako Shishi.
Natoa zawadi.
Hiyo Shishi. Kina mama zawadi zenu wanawapa Shishi.
Kapikie.
Hii hapa, hizi ni kwa ajili ya kina mama. Tulieni, Shishi leo yupo kwa ajili yenu. Mama, msiondoke ukipewa, ili tupate picha.
Nataka picha yenu ya pamoja.
Tunataka picha ya pamoja. Mama, karibuni mchukue nazi. Ni zawadi kutoka kwa Shishi Baby. Baada ya hapa tunaingia pale kwa ajili ya uzinduzi rasmi ya kukata utepe.
Wewe.
Au nikakonge yupo suna. Kina mama, nataka muone mnavyoshangilia. Karibuni kina mama. Twende kina mama. Twende.
Okay, habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Jina langu kama mnavyojua naitwa Shishi Shilole.
Na vitu vingi sana, lakini leo tuko hapa kwa ajili ya nazi yetu GSM Coconut Cream. Nazi hii kwanza mimi naipenda, cha kwanza. Na inapatikana supermarket. Ukiuliza GSM Coconut tofauti na nazi zingine. Huwezi kulinganisha na nazi ambazo. Mimi kama mimi napikia milo mitatu. Naweza kupika pilau, naweza kupika wali wangu, eka nazi, kapika samaki wangu wa nazi, naweza kupika maharage yangu nazi, eh. Hii inatosha. Sikatikati tena viboksi vingi, unajua? Kwa hiyo alafu inapatikana kwa shilingi 2000 tu. Tofauti na zile zingine inauzwa moja 1000, unaanza kuingia hasara. Kwa nini mabachela na wajua mko hapa wengi, mtapata tabu sana, lakini hii ndio mkombozi wenu. Nishukuru kuwepo katika kampuni hii nikiwa kama balozi wa GSM wa nazi na vitu vingine. Niwaambieni ya kwamba kina mama wenzangu wajasiriamali, mamarishe, hii ndio mkombozi wetu. Hata tukiwa tunapika pika kule vyakula, hii moja inatosha hii, hamna kuwa na nazi nyingine. Na bei yake ni rahisi. Nadhani mnajua mmetaabika sana kupata kile ambacho kilikuwa bora, sio? Kwa hiyo mkombozi wetu wa GSM Nazi huyu hapa amepatikana mtaani, yupo. Na niwaambie tu ya kwamba hii ndiyo nazi yenye tui halisi, tofauti na nazi zingine mnazozijua huko. Na vile vile wengi wananiuliza, Shishi, kwa nini wateja Shishi Food hawapungui? Watu wanatoka Manori, watu wanatoka Mama America, watu wanatoka ma Bangladesh, watu wanatoka ma China, watu wanatoka sijui wapi, wanakuja wapi? Shishi Food.
Kula.
Unajua kwa sababu gani? Wanapenda ladha ya chakula changu. Kwa sababu gani ladha ya chakula changu ni kizuri? Kwa sababu natumia nazi ya GSM Coconut Cream. Huwezi kwenda mahali pengine, lazima utakuja Shishi Food, na ukija utakutana na chakula ambacho kimepikwa na watu wanauliza Shishi, naambia no, mimi ni mwanamke na ninajua jinsi ya kuwafurahisha wateja wangu. Kila siku lazima niwe mbunifu. Kwa hivyo basi, ndugu waandishi wa habari, nazi iko sokoni na leo tutakata utepe hapa. Na vile vile nitakuwa nafanya activation tofauti tofauti. Nikisema activation tunaelewana kwamba activation what the meaning.
Asante.
Activation ni kwenda sehemu tofauti tofauti kuonyesha. Au nimekosea?
Umo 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 umo.
Kuwaonyesha the way ambavyo tunatakiwa kutumia nazi yetu na kuambia nazi hii ipo na inauzwa bei rahisi kuliko nazi zingine zozote. Kina baba na nyie wapelekeni wanawake zenu nazi. Nazi hii inarudisha mchumba alopotea. Inatengeneza mambo mengi mazuri. Kwa hivyo jamani, nawashukuruni sana waandishi wa habari, na tuendelee tufungue nazi yetu sasa. Au kuna lolote la kuongea ndugu yangu?
Baraka vipi?
Leo tuko kwa ajili ya nazi. Next time tutaambia tuko kwa ajili gani. Tuna vitu vingi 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 mno. Tunaanza kutamba na nazi sasa. Wewe mtu ambaye unanifuatilia katika peji yangu ya Instagram, mitandao yangu ya kijamii, wewe ukiwa unapika tu nazi, I mean ukiwa unapika chakula umetumia nazi hii, wewe nipigie tu selfie, unakutana na boksi zima lina nazi 24 na kupatia kama lilivyo ili hapa. Popote ulipo, ukiona tu bango lina picha yangu nimeshika nazi, piga picha, tag me, tag GSM, I mean, tag GSM Tanzania, unaweza kuletewa mzigo wako popote ulipo. Jamani, tuko vizuri. Kuna yote mwenye swali kabla sijaenda kuzindua nazi yangu?
Waandishi wa habari, kuna mtu mwenye swali?
Bei elekezi, naomba tumwachie mwenyekiti.
Nashukuru bei elekezi ya GSM Coconut. Ukienda leo kuna ofa, lakini ukienda dukani utapata kwa shilingi 2000.
Shishi angekaa huko. Hebu ngoja. Nataka Alan akate. Nataka Alan akate. Alafu wewe nani mama yule akishikilia amesaidia na wewe umeshikilia upande huu kwa pili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,